Assalamu alaikum. KCSE 2021. Topic ni recurring decimals. Nafikiri hii ndo mara ya kwanza kuletwa KCSE hii, sijaiona before, lakini huwa inafundishwa sana form 1. Express 5.5 recurring as a mixed number. Hiyo dot hapo juu yamaanisha recurring. Nini maana ya recurring? Wacha hii tuite x. Tutasema x is equals to 5.5 recurring. Ona kuna dot hapa juu ya 5. Recurring yamaanisha hii 5 ya hapa yaendelea 5 5 5 5 kuendelea mbele, na ingekuwa ni 5 3 2 kisha dot ya kwanza dot ya mwisho, ile 532 ndo ingeendelea hivi 532 532 532, lakini hapa wanatuwekea rahisi tu 5.5 recurring. Kwa hivyo ni ile 5 tu ya hapa ndo yaendelea kurecur huku na itaendelea mpaka tunapotaka. If x is 5.555, ukitaka kuisolve hii, kuibadilisha uiweke fraction ama uweke mixed number, utaifanya vipi? Baada ya kuweka x utasema na 10x is equals, hii ukimultiply by 10 decimal itasonga huku ambayo itakuwa ni 55.5555. Lakini kumbuka kwamba hii recurring yamaanisha nini? Hizi za kuendelea huku 555 zaweza zikaendelea hivyo hivyo 555 mpaka kiama, hazistop. Hiyo ndo maana ya recurring. Na hapa pia 555 itaendelea. Sasa utazipanga kwa njia ambayo ukiminus ya juu na ya chini, zile decimal za kuendelea 555 na hizi 555 decimals zitaondoka. Hebu tu minus hapa tuangalie. 10x minus x ni 9x, ama zashuka chini, x minus 10x ni negative 9x. Haya ya juu 55 minus 5, kwa hivyo 9x is equals to 50. Manake 5 minus 5, 55 ni negative 50. Negative 9x is equals to 50. Hizi 0.555 minus 0.555 zimeondoka zote, tumbaki tu na 9x is equals to 50. Find x, kwa hivyo divide by 9, divide by 9, x is equals to 50 over 9. Tusha find answer yetu as an improper fraction, lakini wacha tuibadilishe hii into a mixed number. Utachukua vipi? Utachukua 50 utadivide na 9. 50 divide by 9 ni ngapi? Hapa jibu litakuwa 5. 5 times 9 ni 45. Ukiminus utapata remainder 5. Kwa hivyo jibu litakuwa 5 whole numbers and remainder ni ngapi? 5. Kwa hivyo and 5 over 9. Na hiyo ndo itakuwa final answer. Kuna mtu atashangaa kwa nini hapa nikaweka x na 10x. Lengo langu ilikuwa ni hizi decimal za huku mbele niziondoe, kwa sababu siwezi tu nikachukua 5.5 recurring nikasema 5 and 5 over 10, kwa sababu hii 5 kuna recurring. Naweza chukua 5 over 10 ama 55 over 100, it is not the same thing. Kwa hivyo the only way to solve this ni kuweka x na 10x ndo ukasolve. Ama ingekuwa ni recurring za kuendelea, ungeweka x, 10x, 100x, 1000x, kisha ukatafuta zile decimal zenye kufanana ukazi minus ndo zikapotea. Lakini this is your answer. Ukitaka kuhakikisha kwamba this is your answer, kuna njia nyingi za kufanya. Si hapo utaweka point, ukitaka kuendelea utachukua point alafu utaweka sasa hapo utaweka 0 baada ya kuweka point, si utaongeza na hapa uta drop 50 divided by 9 utaona ni 0.5. Ukiweka tena 5 times 9 utapata 45. Ukiminus hapa 5, 0 ukidrop itakuja 50. 50 divided by 9 utaona 5. 5 times 9 45. Ukiminus utaona 5. Utaweka tena 0 uta drop utaona 50. 50 divided by 9 5. Utaona huku mbele yaendelea 5.55555, yaweza ikaendelea hivyo mpaka utakapochoka wewe.
Kwa hivyo ukifika tu hapa ile remainder 5, wasema kwamba x is equals to 5 and 5 over 9 na umepata 3 marks zako. If you have any questions, feel free kutuuliza kwenye channel yetu ya Safina High School. I hope you are enjoying tukifanya KCSE 2021. Kulikuwa na maswali mengi ya rahisi kama hii hapa, lakini paka umefanya nyingi za Made Familiar ndio utaona hii rahisi, ama hiyo hapo, ama hiyo hapo, zote hizi zilikuwa simple kama umefanya practice ya KCSE questions nyingi. Asante.